Na huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda kila uchao, wafugaji kuku sasa wameanza ufugaji wa ndege wa mapambo, ukulima ambao wanasema una faida kubwa kuliko ufugaji wa kuku.
Mwanahabari wetu Ruth Sarmwe amemtembelea mmoja wa wakulima hao katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, na anatusimulia jinsi ukulima huu umeleta faida kubwa kwa wakulima eneo hilo.
Joyce Kiara ambaye ni mmiliki wa Charlie's Farm katika eneo la Nyondia mjini Naivasha alianza ukulima wa ndege wa mapambo kutokana na gharama ya chini ya kuwafuga ndege hao.
The reason as to why tulichagua kufanya hizi ukulima ni kwa sababu tunatumia the locally available material na tuna utilize the little space we have to the maximum.
Joyce anatueleza ndege hao walikuwa wakipata bei nzuri sokoni na bidhaa zao zilihitajika sana, huku gharama ya malisho yao ikiwa chini.
Ukilinganisha ukulima ambao tunafanya na ukulima ambao tulikuwa tunafanya hapo mbeleni, tumepata hii ukulima ikiwa na faida kubwa sana, kwa sababu kama vitu kama ornamental birds sitatumia the same duration kumature yenye kuku ya kawaida itatumia, lakini ule kuku utapata, tuko na kuku tunauza 15,000 pair moja, tuko na kuku tunauza mpaka 300,000 like peacocks, na utapata ya kwamba kuku wa kawaida nikimlea miezi 6 bado nitamuuza 1,000 na mtu atataka kubargain.
Na kufikia sasa, mkulima huyo anafuga ndege zaidi ya 300, zaidi ya mbuzi 100 na samaki zaidi ya 3,000 katika shamba hilo ambalo ni kiasi ya thuluthi ya ekari. Kando na gharama ya juu ya kununua vyakula, mkulima huyu bado anapambana na changamoto za kupata chanjo kwa ndege na mifugo wake na kuwajengea nyumba za kuwasitiri vyema.
Unapata tuko na vitu kama lucerne, tuko na vitu kama sunflower ambazo tunaweza kulima hapa zetu na tuna fortify na ile chakula, ndio hata ukinunua chakula kidogo bado kuku inashiba na inakula kitu quality.
Isitoshe, Joyce anatumia mifugo na ndege wake kuwafunza wakulima wengine mbinu za kuboresha ukulima wao.
Kazi ile tulikuwa tunafanya kule kwetu Nyandarua kwa kuku zile za kienyeji ni ya bure kabisa, kwa sababu hapa tumeona wandege wazuri. Hata kama mimi mzee namna hiyo, unaona siwezi, nikisikia ma stress naangalia madege madege kwa vile yako wazuri.
Na sisi akina mama tumeamua wiki ingine ama mwezi ukiisha, tutakuwa tumechukua kila mmoja ili na sisi tupeleke ukulima bora kule kwetu Nyandarua.
Bi Kiara sasa anaomba serikali kumwezesha kufikia soko la kimataifa ili kupata wanunuzi zaidi. Ruth Sarmui, NTV.